Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, nimekuja kusikiza ground, si ndio? Si ndio? Hapa Maraba, hapa Juja, Maraba, munasemaje? Ati munasemaje? Ati Maraba munasemaje? Ati murauga atia? Ati atia? Ati Maraba munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya uongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Watu ya Maraba, nimekujia hii barabara. Tulikuwa hapa na Kasongo 2022, tulitoka Thika na mimi nilikuwa hapo. Akasema nikiweka Biblia chini, baada ya miezi 6 hii barabara kutoka Witeithie kuja Maraba itakuwa na lami. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Akasema mtakuwa na hospitali hapa na iko na dawa. Iko kitu kama hiyo? Ni muongo si muongo? Akasema atatengeneza masomo na Mwai Kibaki, masomo bila malipo. Kasongo, siku hizi mnasikia akitaja mama mboga, akasema atasaidia bodaboda, anataja bodaboda. Ni muongo si muongo? Akasema atatuweka pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akakuja akatoa. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende asiende? Jana nimeona yeye hapo kwetu Nyeri akisema ati yeye ni mtu ya Nyeri. Watu tu wanamwangalia. Yeye alikuja Nyeri, kanisa ya ACK ya Witima, akatuma askari na wahuni wakapiga sisi ndani ya kanisa, wakaumiza akina mama na Wakristo. Alafu Kasongo, hata huwezi kuja Nyeri uombe msamaha. Wewe ulipiga watu kanisani na unakuja Nyeri ati kusema wewe ni mtu ya Nyeri. Watu ya Nyeri wanakuambia wewe ni muongo, wewe ni muuaji, wewe ni adui ya kanisa, wewe ni adui ya wamama, wewe ni adui ya vijana. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Hapa SHA inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Kuna mtu mwingine anaitwa Aden Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Ni muongo si muongo? Huyu Duale ni mwizi, wameiba pesa ya SHA kupitia kampuni yake. Mimi nikimuuliza maswali ajibu Wakenya, kwa nini unaiba pesa ya wagonjwa? Anasema Riggy G hapendi Wasomali. Mimi nakuuliza Duale, wewe ukiiba pesa ya SHA, pesa ya wagonjwa, hiyo pesa uliiba peke yako, hukukula na jamii ya Somali. Wewe Duale, ukiiba pesa ya wagonjwa, unajenga mall Kilimani, unajenga mall huko Karen. Hiyo mall ni yako na bibi yako na watoto wako, hapana ya jamii ya Wasomali. Wewe Duale, hapana ingiza jamii ya Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wewe ni mfisadi kama mtu binafsi, hapana ingiza Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wasomali ni jamii ya heshima, wanafanya biashara Kenya. Don't drag the Somali community in matters corruption. Ukiiba pesa ya wagonjwa, Wasomali hawakuwa hapo. Hawa Wasomali ni waungwana, ni Waislamu, wanafuata Koran. Hawezi unga wewe ukiiba pesa ya wagonjwa. Watu maskini wanakufa hospitalini bila chakula, bila dawa, na wewe Aden Duale unaiba pesa ya wagonjwa ya maskini, alafu ukiulizwa swali unataka kuleta jamii ya Wasomali kwa shida zako. Aende asiende? Huyu Duale ni mwizi si mwizi? Kasongo ni mwizi si mwizi? Watu wetu, Mimi nataka kutangaza nikiwa hapa nyumbani Juja, sisi tutafukuza Kasongo, si ndio? Lakini tukifukuza Kasongo tunafukuza pamoja na wasaliti, wale watu wameuza sisi tumbo yao, si ndio? Tunaua nyoka na maya, mucera na mukondo, mucera na mukondo, mucera na moichi, mucera na getheji. Sasa hapa Juja, huyu Koimburi ni mtu ya Kasongo na hakuna kazi amefanya hapa Juja. Alikuwa anataka kujificha na Riggy G ati achaguliwe na watu ya Juja. Nikamwambia watu ya Juja wamekukataa, wewe ni msaliti ya jamii yetu, wewe ni mtu ya Kasongo, wewe ulijiteka nyara ukasema ati umetekwa nyara na ni uongo. Huyu Koimburi aende asiende? Koimburi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema Koimburi aende? Koimburi. Harambee! Harambee! Mimi nimetangaza hapa Mlimani operation inaitwa Fagia. Ati inaitwaje? Hii ni ya kufagia takataka na ghasia ya siasa. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, Koimburi, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, wasaliti wote, Soprano na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua, nimeona huyu Soprano akiongea akiwa Embu, nasema mimi sina shida na Riggy G, sina shida na ndugu zangu, sina shida na watu ya jamii yetu. Hiyo ni mzuri Soprano, na tunashukuru huna shida na sisi. Hata sisi Soprano hatuna shida na wewe, lakini sisi kama jamii tuko na shida na vitendo vyako, si ndio? Soprano, tuko na shida na wewe. Ukiwa waziri ya Interior uliambiwa na Kasongo uue watoto ya Gen Z ukawaua. Kwa hivyo tuko na shida na wewe Soprano kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa CS Interior. Wewe Soprano, hatuna shida na wewe, lakini tuko na shida umekubali kutumiwa na Kasongo kugawanya jamii ya Mlima Kenya, ndio Kasongo watumalize. Tuko na shida na wewe. Wewe Soprano, hatuna shida na wewe, lakini tuko na shida ya wewe na Kasongo kuiba mali ya Kenya, kuiba mali ya wagonjwa, kuiba kila kitu na kuja na hiyo pesa hapa kununua kura. That is our problem with you. Kama wewe unaweza rekebisha hiyo, na sijui utarekebisha namna gani. Kama unaweza fufua wale watoto wa Gen Z mliua na Kasongo, tunaweza samehea wewe, lakini wewe Soprano na Kasongo, kwa sababu ya kuua watoto ya Gen Z, hatuwezi samehea nyinyi, hatuwezi samehea nyinyi. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo uliua wamama na watoto kanisa la Kiambaa, tukakusamehe, tukakuchagua, tukafikiria umebadilika, umekuwa mtu mzuri, umerudi mambo ya mauaji, umeua Gen Z mkiwa na Kindiki. Umetoka hapo, umetuma watu kanisani, wametupiga kanisani PCEA Mwiki, wametupiga kanisani Kariobangi, wametupiga Witima ACK Church. Wewe Kasongo uko na shida gani na kanisa la Kristo? Bora unatuma watu kanisani kuua watoto na akina mama vile ulifanya Kiambaa 2007. Kwa hivyo ndivyo tunasema Kasongo, lazima tukupeleke nyumbani. Muko tayari aende nyumbani? Aende asiende? Aende asiende? Sasa nimeona ati anatuma huyu Soprano ati kushindana na mimi hapa mlimani. Ati Soprano anasema ati ni mkubwa ya mlima. Ni aibu si aibu? Sasa huyu Soprano amefika pale Embu, anaongelesha Waembu, wanamwangalia, wanashindwa, hii ni kiongozi ya saa ngapi? Anaanza kuongea na Waembu, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure?
Ni bure si bure? Aende asiende? Andũ aitũ nĩ twaiguithania nĩ mũgũtũthurĩra mũndũ wa DCP Koimbũri ainũke nĩ ti mũndũ wa Kasongo agatwendia gwa Kasongo nda yake nake Kasongo akainũka Koimbũri agatongoria nĩguo ĩ wa mũratha wa makeki wa makeki ainũke wa makeki akĩatia. Na mimi nataka mwambie ma MCA wote wale wanataka viti hapa Juja wakuje kwa chama ya nyumbani. Nĩtiguo? Chama yenu ni gani? Tondu andu aitũ twehĩngĩcire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Nĩguo? Twakinya rũĩ tũkĩrwo tume tũkiumĩria. Rĩu tũraugire tũthondeke ngari itũ ya rũrĩrĩ, mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba itũ ya DCP, tũthure andũ 100 akũndeithia mbunge nĩgetha ngorwo na thigari cia kũrũgama na nyũmba itũ. Nĩ mũkũndeithia? Nĩ mũkũndeithia andũ aitũ? Wangapi wanasema Riggy G asaidiwe na askari? Bas, mimi sina maneno, niko na viongozi hapa wawili, niwapatie wamsalimie, alafu nipatie wale wanataka viti ya bunge, si ndio? Nĩguo andũ aitũ nĩ mwakena nĩ ndoka, yeah? Magũkũ mũtirĩ barabara, yeah? Nyinyi muko na sababu yoyote ya kuchagua Kasongo? Do you have a single reason to vote for Kasongo? Muko na sababu yoyote ya kurudisha Koimburi? Mimi nataka nihakikishie nyinyi, naomba watu yangu munipatie nafasi. Mnajua mimi nilijaribu kupigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Mimi munipatie nafasi nijaribu kwanza. Masomo bila malipo tulipewa na Rais Mwai Kibaki, nitaregesha isaidie watoto na isaidie wamama. Mambo ya Linda Mama tulisaidiwa na Rais Uhuru Kenyatta, Riggy G ataregesha isaidie wakina mama. Mambo ya barabara hizi za Juja tutakuja kujenga. Harambee! Sasa hapa niko na deputy party leader wa chama cha DCP, Senator Cleophas Malala.
Harambee! Hey, nyinyi ni watu wa one term. Na mimi niliambiwa tuko na jamaa mwingine hapa anaitwa Koimburi. Ameniandikia ujumbe leo akaniambia ati nikikanyaga hapa nitaona moto. Aende asiende? Apotee asipotee? Huyu jamaa mimi nataka 2027 mkienda kwa polling station msichague mtu mkora kama huyo Koimburi, si ndio? Na mimi nimeona iko jamaa hapa anaitwa sijui Alois, anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Huyu jamaa anaitwa Alois. Mimi niko na swali nataka kuwauliza. Mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya Koimburi na Alois, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Niko na swali ya mwisho. Mkienda kwa polling station, kwa bahati mbaya mupate sura ya Koimburi na umbwa, mutapigia nani kura? Mutapigia nani? Hebu tuone watu wa umbwa, umbwa, umbwa. Sisi tumekuja hapa leo, tumekuja kuwahimiza dawa ya Kasongo ni kuhakikisha ameenda nyumbani, na kwenda nyumbani ni kutuchagulia MCAs wa chama cha DCP, kutupatia MPs wa chama cha DCP. Tunataka governor, senator wawe wa chama cha DCP. Mkiona mtu yoyote anakuja hapa na ile chama ya yellow, mnamwambia one term, mnamwambia one. Huyu Kasongo ameiba paka mafuta. Mumeona jana anajifanya ati anafuta wale managing director Wa mafuta, kumbe yeye ndio ameleta mafuta ya bei kali. Tungependa kuambia Kasongo kwamba sisi hatutakubali upandishe bei ya mafuta. Ukipandisha bei ya mafuta tunaenda maandamano, and this time round mpaka tukutoe State House uende nyumbani. Huyu Kasongo ameiba pesa zote, na nimeona amesema kwamba yule PS wa mafuta aresign. Tungependa kuambia Kasongo, kama unasema PS wa mafuta resign, pia ambia Aden Duale yule ambaye aliiba 11 billion ya SHA, pia yeye aende nyumbani. Waende wasiende? Wapotee wasipotee? Jambo la mwisho, mimi ningependa kuwaomba watu wa mlima. Huyu Kasongo ameamua kugawanisha mlima, ameamua kununua watoto wenyu wakina Ichung'wah wakuje hapa wawadanganye ati mchukie huyu mtoto wenyu. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, mushikane kama watu wa mlima, na mkitaka kushikana vizuri mushikane chini ya Riggy G huyu. Huyu Riggy G anatosha ama hatoshi? Huyu Riggy G anatosha ama hatoshi? Unajua huyu Riggy G ndio mwanaume peke yake anawezana na huyu Kasongo. Huyu Riggy G ameshinda Kasongo kwa makende. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Riggy G, niko na swali moja nataka kuuliza hawa watu. Nataka kuona kweli kama ni watu wa one term. Na mkipata maswali zetu hizi, mimi naenda nyumbani kama niko poa. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, hapa naambiwa inaitwa Marafa, mpate sura ya William Ruto na huyu Riggy G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya pili, mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto na Kalonzo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na swali ya mwisho, mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto na Kondo, mtapigia nani? Mtapigia nani? Hebu tuone watu wa Kondo, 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 Kondo.
Ah, Juja hoi. Mimi niko na shukurani kwa sababu hapa Kiambu wabunge wote 12 wakiongozwa na Ichung'wah walinunuliwa na Kasongo. Wote ni wasaliti wa jamii yetu, na wote ni kufinish, wote ni kufinish. Pia mama county huyu wa Makeki alinunuliwa na Kasongo. Katika Kiambu nzima kulibaki mwanaume moja peke yake ambaye ni mwanaume kamili, hawezi nunuliwa, akasimama na watu ya Kiambu na watu ya jamii yetu. Na mimi nataka niseme asante sana kwa Senator Karungo.
Hey, hey. Juja hoye! Wewe wewe. Nenywe. Nenywe. Mwana Riggy G nĩokire na twoka kũmũkaribisha gũkũ Juja tondũ Kasongo nĩ arakinyĩte gũkũ rĩu tuoka gũthahũra mayao. Na unajua nimesikia hivi ndaigua atĩ Kasongo aigua Riggy G nĩokire Juja Maraba atinia mũcemanio ima naguo ateng'era State House rĩu atwĩroreire TV-inĩ mayao. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩ Juja tũmwarĩrie. Sijui kamera ile Kasongo anaona, sijui ni hii ama ni gani? Ni hii. Nataka tuangalie ile kamera ukwambia wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo. Hata ukikuja Juja tunakupeleka nyumbani. Si mambo ndio hayo? Harambee! Harambee! Akira kama niona nisalamie hivi hivi. Riggy G ako area. Na unajua Riggy G, haki ya nani kama mlima? Hatungekuwa na mwanaume kama Riggy G, haki tungekuwa tumekwisha. Ta imagine kwa twatigeirwo Kimani wa Ichung'wa yao. Gai gai gai.
Riggy G ndiye top shota, top shota, top shota. Top shota ndio huyu. Nikimalizia, na mimi nataka kuwashukuru sana watu wa Juja na sana watu ya Kiambu. Juzi nimempoteza mama yangu na nyinyi mmenishikilia na mumeniombea, na nilikuwa nimekaa tu nyumbani nikajiuliza, unakaa nyumbani nini? Na kama mama yako angekuwa hapa, si ungekuwa bado unaenda kupigana na Kasongo? Sisi tunasema lazima tupeleke Kasongo nyumbani, na sisi wote tunasema tuko kadi. Muko kadi? Muko kadi? Arĩa mathakaga kadi nĩ mũĩ he kadi ĩtagwo kare. Riggy G nĩwe wĩna kare mayao. Riggy G nĩwe wĩna kare. Wewe kadi akũigĩra kare akwĩra wĩkenie mayao. Si mambo ndio hayo? Your Excellency, hapa Kiambu tunakupenda sana. Na hao watu wa Juja wanakupenda sana. Hata kama ule rafiki yetu tulikuwa naye alitupotelea, makosa yake ilikuwa moja tu, kuongea vibaya. Sababu Koimburi kama hangeongea vibaya, huyo tungemwachilia. Lakini sababu anaongea vibaya, hata mimi niko hapa kusema hatuko njia moja. Hatuko njia moja. Tiguo? Githĩ tiguo? Sisi Kiambu ndio tunaongoza sasa kuchukua kura. Nimuwete kura? Nimuwete kura? Mount Kenya nĩmũronire tũkinyĩtie kura cigana? Milioni 7 mayao. Kasongo aliacha milioni 7 akaendea milioni 1 kule kwa lake. Tiguo? Niĩ ngũĩkinyia hau no nginya tũthome mohoro gũkũ. Tũthome mohoro. Tũthome gũkũ Juja. Nĩ mohoro kuma mwena wa Juja ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Malava na Juja yothe handũ ya rũma ũmũthĩ maiga mangĩkora mbica ya mangĩkora mbica yake atĩ ya mũgo. Oro kahinda-inĩ kau othe nĩ metĩkanĩria kuga atĩ ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩma no nginya waragie na Rigathi wa Gachagua. Si mambo ndio hayo? Oro kahinda-inĩ kau nĩ mera President William Ruto ona ũngĩaka nyũmba cia ngoroba 50 gũkũ Malava no magakũinũkia mũciĩ. Si ndio? Sisi tunamwambia hata akikuja mara ngapi Juja, hata akikuja na nani, sisi tutamsikiliza, lakini tunangojea 2027 tupeleke Kasongo nyumbani. Asanteni sana watu wa Juja, nawapenda. Asanteni sana, asanteni.
Asante. Haya, niko na Gitungati 001 wa Murang'a County, Senator wa Murang'a.